Licha ya ulemavu wa kutoona, umri na mazingira magumu yanayomzunguka Ndite Leshingia anahakikishia ametekeleza majukumu yake kama mwanamke, ikiwemo kutafuta kuni, kutafuta maji, kupika miongoni mwa majukumu mengine yanayomkabili katika boma lake. Mama huyu wa watoto watatu wa kiume, ambapo watoto wake wawili pia wanakabiliwa na ulemavu, anatueleza Onesmus Njuguna maisha mama huyu ambaye alitembelea familia hiyo inayoishi katika kaunti ya Samburu, na anatupa picha halisi ya familia hiyo.
Zaidi ya kilomita 350 kutoka mji mkuu wa Kenya Nairobi, katika kaunti ya Samburu, msitu huu wa Kirisia nilipatana na mama huyu ambaye kwake maisha sio vile alivyodhania yatakuwa.
Zaidi ya kilomita 300 na sasa tuko katika msitu wa Kirisia. Msitu huu ambao katikati yake nitakufahamisha mengi yanayotendeka. Kuna wengi ambao wako katika msitu huu wakiwa na matumaini kwamba siku moja wataweza kuafikia maafikio ya maisha yao. Jameni, tuungane pamoja na kufahamishe yanayotendeka hapa ndani.
Ama taa ele supuko amu etaa ntae ilewa, ng'ae laewuo naa atum tene. Mara meitoki, oo paewuo naisul atum amu Nkai naterewaka.
Kando na kuwa ni mjane, ana majukumu ya kutekeleza huku mzigo wa kuwalea vijana wake ambao wana changamoto ya ulemavu ukimzidi.
Mimi napenda Mungu kwa sababu imeona Mungu imefanya vizuri sana. Hata Mungu naombea Mungu, hata watu hawa watu wa Mungu imekuja leo, naombea watu wa Mungu sana. Mungu atasaidia sana kwa sababu Mungu anafanya kazi vizuri. Kuongea vizuri, Mungu anasaidia sana. Mimi naitwa Simon Leshingia.
Usishangae anapokuarifu kwamba hata kutafuta kuni kwenye msitu huu ambao una wanyamapori sio tishio kwake. Kulingana na wakazi wa eneo hili ni kwamba wametelekezwa, kwani ni jamii 12 zinazoishi eneo hili na hata shule hamna.
Hapa haswa hatuna shule ya primary, tuko na nursery school, lakini sio ile imejengwa na blocks ama posts, ni ile tu imejengwa tu ile local schools tu ambao watoto wadogo wadogo tu wanaenda.
Ni kwa kupitia seneta mteule Naisula Lesuuda ambapo jamii hii imekuwa ikipata msaada kila mwezi wa lishe na angalau sukari.
So some young men came and told me about her, and I'm not too sure whether I also watched it. I think it was on YouTube or something about her. She's blind. All her children, apart from one, are children living with disability, and they are very poor. Poor. You've seen how they stay. Sometimes I don't even like using the word poor on anybody, but that family was, they didn't have food even for one day. And it really broke my heart. And I thank the community around there because they're the ones always who used to help them. But also when the community does not have enough for themselves, it is hard to share. So I made it upon myself that every month I take food to that family. I make sure they don't lack food. But then I thought and I said, what if the day I'm not there? What if they don't find me? How will they eat that day? How will they survive? And that is why I thought about it and decided to buy for them five, I think it was five goats, I can't even remember, but two about to give birth. And I'm so happy. I was told they are now over 30, 33. So they always had milk for the, because I used to say I'm bringing even sugar, there's no milk in this home. Now I can go to that home and I'll have my tea. Then I also decided their small farm, we plant maize there so that they have their own food.
La kustaajabisha ni kwamba mama huyu ni mcha Mungu hadi katenga sehemu ya kuabudu katika boma lake, ukipenda kanisa.
Ni katika eneo hili ambapo jamii ambayo inaishi katika eneo hili wao hukutana kwa ibada za kila siku. Unavyotazama, hili ni kanisa, kanisa ambalo kwa wengi pengine usidhani ni kanisa, lakini kwao ni sehemu ya kuabudu, ni sehemu ambayo wao wanaheshimu sana. Jamii hii kando na kuwa na changamoto za kimaisha, wanaishi katika msitu katikati, lakini wao wanamwenzi Mungu na kusema kwamba Mungu anaishi. Na hapo awali mwenzetu ametufahamisha kwamba yeye anamwenzi Mungu na anamwogopa. Hata kama kuna changamoto za maisha, wao bado wanatambua Mungu yupo. Na ndio maana basi Wasamaria wema wakatambua kwamba sehemu kama hii kuna binadamu, kuna ambao wanahitaji msaada kama huo.
Onesmus T. Njuguna, Jamvi la MBCI, Samburu County.